Ikiwa inatimiza miaka 90 Simba Sports Club chini ya kocha Steve Barker, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kikiwa kimeanza na, lakini wapinzani wao katika siku hii muhimu, siku kubwa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni mabingwa wa msimu 2024-25 wa ligi kuu ya Kenya, na wakapoteza kwa mabao 2-0. Leo itakuwaje? Itakuwa ni mwendelezo wa Simba kutamba kwenye tamasha lao katika tukio ambalo huhitimisha furaha iliyoanza tangu asubuhi na pengine kwa wiki nzima. Ya Simba ya Steve Barker, kocha ambaye ameonyesha njia. Huyu ni Nicholas Munyoti, kocha ambaye wakiruhusu mabao 21 pekee. Libasse Gueye anapiga cutback pass, ila anakataa Baraka Badi. Anise amepenyeza Kameta na cross nzuri inagongwa kichwa inapita. Ndio Msimbazi wakiangalia uimara wa vitasa vya Polisi Kenya. Cross ya David Kameta Duchu ilikaribia kumfurahisha Steve Barker, ila anatambua kitu ambacho amekifanya. Chanja Mbuga Libasse anajaribu kupita katikati ya watu wawili, anakataliwa, lakini kwa kuchezewa visivyo ni mpira wa kutengwa kuelekezwa Kenya Police. Libasse ameondosha Job Ochieng ya mpira wa miguu. Anise Oura, jaribio lake linakwenda nje na inakuwa ni goal kick kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika lango la Polisi Kenya. Waliupoka mpira na ikapigwa pasi na Yusuf Kagoma. Anise Ora akaona ipo nafasi ya kujaribu, akafanya hivyo kwa mguu wake wa kulia uliojaa maarifa na ufundi, lakini haukuweza kulenga lango na mpira ukaenda nje. Huyo hapo kiungo Ibrahim Jabbar, nyota aliyewahi kupita ama aliyepita Stellenbosch. Neo Maema anaweka mpira ndani, Rusha Inderi yake ameugunga kichwa na unakwenda nje. Wow, pasi imepenya kwa Morris Abraham on target. Sumbuko la kwanza ambalo analipata mlinda mlango Job Ochieng. Wow, pasi imepenya kwa Morris Abraham on target. Sumbuko la kwanza ambalo analipata mlinda mlango Job Ochieng to wa Morris Abraham baada ya pasi nzuri iliyopenyezwa na akaipokea kabla ya kuamuru mguu wake kushoto kupeleka mtihani kwa mlinda mlango Job Ochieng. Ameukamata Job Ochieng. Hawa ni mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao sio kwamba wanataka tu burudani ya soka litandazwa, lakini pia wanatamani kuona nani atafunga goli la kwanza. Rais wa heshima wa Simba Mohamed Dewji akiwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Crescentius Magori. Kinapulizwa kipenga cha kuashiria kumalizika kwa ngwe ya kwanza ya mchezo huu katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, mechi ya kimataifa ya kirafiki inayokutanisha Simba wenyeji na wageni wao ni Polisi Kenya. Kenya zikiwa zimeanza dakika 45 za kipindi cha pili. Karibu katika ukurasa wa pili na mwisho wa kitabu hiki cha mechi ya kimataifa ya kirafiki kukamilisha Simba Day katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Wanaondoka sasa Simba. Mahalwa imepigwa pasi pembeni kwa Anthony Mligo na imefika, wanashambulia Simba sasa. Mligo mpira inapigwa pasi ya kupenyeza wakekewa Ibrahim Doumbia anaukata ule mpira, lakini hakuna aliyekatiwa. Katika eneo zuri Simba, Mligo anaweka cross ndani huku Mahalwa na control, Polisi wanatibua. Chama Maema Msimu, nafasi sasa kwa Kenya Police, ametoka mlinda mlango na mpira unapita na kwenda nje. Mwamuzi anasema ni kona, ameucheza tafsiri yake Mahmadu Kasali, lakini ni offside. Kibendera kiko juu cha Mohamed Mkono kuashiria kwamba ulitegwa na ukanasa mtego wa kuotea. Msemaji mkuu wa serikali na katibu mkuu wa wizara Utamaduni, sanaa na michezo Gerson Msigwa, pembeni yake upande wake wa kulia akiwa ni mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Ali Mangungu. Baraka Badi inatengwa pasi kwa Branson tena, Elvis Rupia anakataliwa, Badi anautoa nje. Kenya Police, basi anzeni kuchukua dekio, mwanze kudeki mawazo machafu mliokuwa nayo. Alifanya kazi Branson Diagne, lakini rebound alikuja kuicheza, miguu yake yote miwili ilitamani kucheza mpira mmoja. Elvis Rupia inawekwa kona ndani, Dumbia anakwenda juu, anacheza kichwa, anakwenda nje. Wewe alikwenda juu Ibrahim Dumbia kajitwisha kichwa, lakini hesabu zikakataa na mpira ukaenda nje. Kevin Nashon Mahalwa anaweka ndani huku kumtafuta Msimu, nafasi ambayo inakwenda nje, ni goal kick. Kufanya jambo la kuwafurahisha wana Simba kwenye kilele cha Simba Day. Alitandika mpira ambao ulikwenda nje, wakilalama Simba kwamba mlinda mlango ameugusa Job Ochieng. Ana mkomba wa kwanza, Mahalwa anapita, Mligo anawekwa chini na mwamuzi anasema nothing should be given. Alalama Mligo kwamba amechezewa foul, kitu ambacho hakijamshawishi mwamuzi Harry Sasi. Hata Steve Barker aliamini kwamba amechezewa foul mlinzi wake wa kushoto. Keletso Mahalwa, jaribio la kwenda nje. So Mahalwa, nyota aliyewahi kupita kwenye mikono ya Pitso Mosimane, lakini pia anajua. Keletso Mahalwa anaingia kwa kasi. Keletso Mahalwa anapiga cutback pass, Chama bado amerejea tena kwake Mwamba wa Lusaka, lakini wanatibua mipango. Keletso yuko chini na ni free kick, kadi ya njano inatoka. Keletso Mahalwa miongoni mwa wachezaji waliokuwa wakiwania tuzo ya mchezaji bora wa Afrika Kusini msimu 2024-25. Keletso Mahalwa almost very close. Keletso Mahalwa akitaka kuingia katika nyoyo za mashabiki wa Simba mapema katika mchezo wa Simba Day. Jaribio zuri ambalo halikuwa mbali na lengo. 24 wakashinda 2-0 dhidi ya APR. Ibrahim Dumbia. Dumbia ameitenga, lakini wapi, wamekataa Polisi Kenya na wanaondoka sasa. Hawa hapo Mafande wanachanja mbuga, imepigwa pasi pembeni yake Kewa Branson Tiai amemweka mtu chini, amekubali kukaa kitako Kibaila. Imetengwa pasi kwa Baraka, inapigwa cutback. Elvis Baranga Rupia anasema wamealikwa na wamealikika, wamealikwa na wamekuja na zawadi, kama walivyofanya TP Englebert Mazembe mwaka 2021 kupitia Jean Baleke. Ndicho wanachokaribia kukifanya Kenya Police kwa Elvis Rupia. Huenda hajawahi kuwaumiza hivi akiwa amevaa jezi ya Singida Black Stars, lakini anachoma msumari wa moto katika nyoyo za wanasimba akiwa amevaa jezi ya Kenya Police. Elvis Baranga Rupia akiwafurahisha Polisi Kenya katika mwaliko ambao wamekuja na kadi ya VIP na wamekwenda na zawadi nzito kwa wekundu wa Msimbazi Simba katika uwanja wa Uhuru. Tamasha la 17 la Simba Day.
Likifanyika pale ambapo liliasisiwa mwaka 2009. Doumbia anawinda unawekwa mpira wa kona ndani huku, lakini unakataliwa. Kibaila! Gor Mahia walipoteza hapa kwa magoli 2-0, lakini Kenya Police wanakataa hilo na bila shaka wataweka alama katika Simba Day zilizowahi kufanyika katika ardhi ya Dar es Salaam kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Elvis Baranga Rupia yeye ndiyo ambaye amechora na kuandika wasichopenda kukisoma mashabiki wa Simba, lakini mashabiki hawa hawajamshuhudia Ibrahim Doumbia akimfurahisha kocha Steve Barker wala kuwafurahisha mashabiki wa Simba katika mchezo huu kwenye dakika 90. Crescentius Magori akizungumza na wadau mbalimbali wa Simba.